Baada ya kupoteza mechi ya kwanza, kikosi chao kimekuja na mabadiliko kadhaa kutokana na kile ambacho kilianza dhidi ya Kenya. Leo hii wakati ambao Zanzibar wameanza kikosi ambacho kinafanana kwa asilimia kubwa na kile ambacho kilianza dhidi ya Tanzania Bara. Winning side never change ndio msimamo ambao wamesimama nao Zanzibar. Ubora wa timu hizi mbili ulioonekana katika mechi za kwanza na ni dakika ambazo zinaanzishwa. Karibu sana katika burudani ya Kombe la Mapinduzi, karibu sana uwanja wa Gombani Pemba, Burkina Faso dhidi ya Zanzibar, mwendelezo wa Mapinduzi Cup 2025. Ye Jakub Suleiman anaanzishiwa Faisal Salum haraka sana. Imetengwa pasi sasa kekewa Cheda. Hassan Ali Cheda pigwa pasi katika eneo la kuotea Maabad Maulid. Kibendera cha line 1 kilinyanyuka kuashiria kwamba pasi iliyotoka kwa Hassan Ali Cheda imemkuta Maabad. Nafasi nzuri kwa Frank Conte. Frank aliona anayo sababu na nafasi ya kujaribu na akafanya hivyo, akamdeshi Gego, akaona yuko katika mazingira mazuri ya kupiga, akauamuru mguu wake wa kulia upige shuti ambalo linakwenda nje, na ni jaribio la kwanza ambalo halijalenga lango. Hivi ni vitu vitu, ufundi, udambwi, alikikoga kikoi uzuri kabisa Belem Adolf. Mpigaji ni Faisal Salum Abdallah anautenga kwa nje kidogo. Cheda Abdul Malik, goal kick. Ile ni offside. Alisha kutoka katika mtego wa kuotea tayari baada ya kupigwa mpira. Jaribio zuri sana amefanya. Alikuwa katika mtego wa kuotea Ibrahim Ame. Umakini mkubwa kwamba ni foul na anaonyesha kadi ya njano kiungo Abdullahi Ture. Abdullahi Ture anasema sawa, nimecheza foul lakini ni huku basi. Alimdhibiti visivyo Swed Juma. Alikuwa tayari ameshamtambuka anaondoka. Kapiga konga lile Abdullahi Ture kushangilia Mapinduzi Cup. Au nawaona hapo. Amepita Faisal, imekula chuma na imerejea tena. Gego, nilikwambia wanajua hatari ambayo anaweza akaifanya Faisal Salum. Faila Sufi ulipigwa mpira moja kwa moja na ukaenda kula nguzo. Kwa Fei wewe. Mlinda mlango ni kama alishakubali hivi kwamba sawa na vishe. Angalia free kick hiyo bila kutumia nguvu wala bila kumwaga jasho. Kifundi imepigwa. Faisal. Hey, wamepishana na mlinda mlango wake bwana. Mwamuzi anasema ameucheza kwa mkono mlinda mlango akiwa nje ya eneo lake, na kadi ya njano anaonyeshwa Laj Ibrahim Sanu. Walipishana na akaucheza kwa kichwa, akaona hapana nafasi ya kucheza kwa mkono, na alikuwa nje ya eneo lake analotakiwa kucheza mpira kwa mkono. Laji Sanu, Faisal yuko nje. Mabad kona! Nimekwambia hakuna mpigaji mbaya kati ya hawa ambao wamesimama nyuma ya mpira. Mabad Maulid Mabad, jaribio zuri mno hili ameliweka, na bila mikono miwili ya Laji Sanu tungekuwa tunazungumza mengine hivi sasa. Ambacho hatujashuhudia ni magoli tu. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilishwa na kipenga cha mwamuzi Mohamed Simba, na uwanja wa Gombani umeshuhudia dakika 45 za nguvu mno, dakika 45 zenye ushindani. Mapinduzi Cup 2025. Karibu kwa mara nyingine tena. Huu ni mchezo wa pili kwa Burkina Faso na mchezo wa pili kwa Zanzibar. Na Burkina Faso katika msimamo wa live wana alama 2, wakati Zanzibar katika msimamo wa live wana alama 4. Rauf Dao, Clement Pitroipa piga pasi moja kupenyeza kwa Traore. Kazi nzuri anaifanya Yakub Suleiman.
Jaribio la Abu Bakar Traore linadhibitiwa na mlinda mlango mahiri wa Zanzibar na JKT Tanzania Yakub Suleiman. Yamechezeka madhambi kwa kiungo wa Burkina Faso Rauf Dao, na inatolewa kadi ya njano kwa mchezaji ambaye ameingia dakika mbili zilizopita, Abdallah Yasin Kulandana. Abdallah Yasin Kulandana. Pitroipa. Jazba ilipanda kwa Amadou Kone. Alikuwa kucheza ndivyo sivyo kwa Salum Gado. Rauf Dao. Pitroipa. Hanabi! Kama walivyofanya katika mechi dhidi ya Kenya, kufunga goli la kusawazisha dakika za mwisho kipindi cha pili. Hanaby Hadalou anafunga goli la kuongoza dhidi ya Zanzibar katika dakika ya 73 ya mchezo. Mlinzi wa kulia, nafasi nzuri ya Rauf Dao, Pitroipa Cleme akapiga pasi nzuri ambayo ilimkuta mlinzi wa kulia Hanaby Hadalou. Angalia kazi ambayo alifanya Abubakar Traore, umaridadi ambao alifanya Rauf Dao, pasi ya kupenyeza ambayo aliipiga Cleme Pitroipa na umaliziaji mzuri kutoka kwa mlinzi wa kulia Hanaby Hadalou za kuizuia Burkina Faso isikae kileleni, wakati Burkina Faso na dakika hizo kuizuia Zanzibar isivuruge mipango yao. Kadi ya njano alionyeshwa Salum Gado, ameutenga kwa Maabadi, mikono miwili ya mlinda mlango Laji Sanu inausalimisha mpira ambao umetoka kwenye mguu wa kulia wa Maabad. Maabad alijitengea vizuri baada ya kusetiwa na Salum Gado, pasi nzuri sana katika eneo zuri. Maabad shuti lake linaishia katika mikono ya Laji Sanu. Na mapenzi ya soka bila shaka sasa majibu anayapata. Nafasi nyingine ambayo Burkina Faso anaipata, lakini mpira unakwenda nje, anakuwa ni kona. Ibrahim Sebo kiwaambia nini watu? Yakub Suleiman. Kutangulia hotelini sio kigezo cha kuanza kushiba, ndio msemo ambao unatawala katika mchezo huu baada ya Burkina Faso kupata alama 4 na kukaa kileleni mwa msimamo wa Mapinduzi Cup 2025 licha ya Zanzibar kuwa wa kwanza kupata alama 3 katika mchezo wa kwanza dhidi ya Tanzania Bara. Burkina Faso 1, Zanzibar 0. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.